Aliyemthibitisha akusaidie. Haleluya, haleluya. Kuna mambo Mungu atafanya baada ya semina hii. Mungu anaingia kufanya mambo makubwa. Amini hilo, utatokea. Haleluya. Hata kama kuna vitu unahisi vimekufa, ondoa shaka. Hata kama unahisi kuna vitu vimeharibika, ondoa hofu. Hili ni wiki la matengenezo, ni wiki la kuundwa vitu. Haleluya. Mungu ndiye mfinyanzi, anaunda kila kitu katika maisha yako. Alipowatoa nje wote wakakaa kando, akamchukua mtu sahihi ambaye ni babaye na yule kijana pamoja na yule mama yake pamoja na wanafunzi wake alioambatana nao watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Hawa walikuwa ni watu sahihi. Na niko hapa nikutabirie, Mungu anakwenda kukuinulia watu sahihi katika jina la Bwana wa majeshi. Mungu akuinulie watu sahihi ili ufike mahali unatakiwa. Wanahitajika watu sahihi. Mungu ainue watu sahihi katika maisha yako, wasogeze mahali. Oh, haleluya! Mungu akitaka kufanya jambo lazima atumie mtu, na huyo mtu lazima awe sahihi. Niko hapa kukuambia Bwana atakuinulia watu sahihi ambao watahakikisha wanasukumwa na Mungu wakufikisha mahali unatakiwa kufika. Haleluya, haleluya. Alipoingia ndani akakuta kijana amelala. Yesu alipofika hakuwa na mengi, akasema Tabitha kumi. Tafasiri yake kijana inuka. Waliyezani amekufa inuka. Aliyekuwa amelala inuka. Tabitha kumi, kijana amka. Hilo ndio lilikuwa neno la Yesu, na neno hilo lilimfufua aliyekuwa amekufa. Neno hilo lilimuinua aliyekuwa amekufa. Neno hilo lilimuinua aliyekuwa amelala, na akainuka. Na Biblia inasema kijana akainuka, na baada ya kuinuka akasimama, akasema mpeni chakula ale. Wakiwa ndani, umati wa watu uko nje, watu wako huko nje, hawajui kile Yesu anafanya na hawakuelewa Yesu anafanya nini. Na ndivyo Yesu alivyo. Hakuna atakayeelewa anachofanya juu ya maisha yako. Yesu anapofanya jambo hakuna wa kuelewa. Yesu anapotaka kutenda jambo hakuna anayejua. Na hata wewe unaweza usielewe, ila utaona mambo yanabadilika, utaona mambo yanainuka, utaona mambo yanasimama, utaona mambo yanatembea, utaona mambo yanaonekana na bila kujua. Na ndivyo Yesu alivyo. Yeye ni wa surprise. Haleluya. Tabitha kumi, kijana amka. Kijana aliposikia Tabitha kumi, akapiga chafya, hetia hetia hetia, na akainuka na akasimama. Baba yake Akashangaa, mama yake akashangaa, mitume wakashangaa kuona mtu amepiga chafya hepsha na akainuka akasimama. Watu wote wakatingisha, wakasema Yesu ni mwanaume, Yesu anaweza. Mambo anayofanya huyu mwanaume hakuna wezaye. Sema ukweli, Mungu yupo. Petro anamgeukia Yakobo, anasema unaonaje hiyo? Anasema sijawahi kuona tangu kuzaliwa, sijawahi kuona mambo kama hayo katika macho yangu, na hayo ndio Mungu nataka yafanye juu ya maisha yako. Kuna mambo hujawahi yafikiria kwenye kichwa chako, Mungu ayafanye mwaka huu katika jina la Yesu. Yale ambayo hujawahi ota, Mungu ayaoteshe na uyaone. Hujawahi yafikiria, Mungu ayalete na uyashangae, kwa sababu ndivyo alivyo. Yeye anafanya yaliyopita ufahamu wako. Ufahamu wako ni mdogo sana na una mipaka tu. Ukifikiria unasema labda inaweza mpaka pale, lakini kwa Mungu sio hivyo. Mungu anafanya yaliyopita uwezo wetu, ili abaki kuwa Mungu katika maisha yetu, ili abaki kuwa Jehova Bwana. Maana anaweza kufanya mambo ya ajabu, anaweza kufanya mambo ya kipekee, anaweza kuitingisha dunia na dunia ikatikisika, kwa sababu yeye ni wa ajabu. Niko hapa nikwambie, Yesu ameleta Tabitha 10. Nasema amka, kila kitu kinapiga chafya. Hepsha, ndoto zilizokufa zinainuka tena. Hepsha, maono yaliyofeli yanafanikiwa. Hepsha, gari la mtu linapiga chafya. Hepsha, kuna ploti ya mtu imeinuka sasa. Hepsha, kuna biashara ya mtu inasimama. Tabitha 10. Hepsha, afya ya mtu inakaa sawa. Tabitha 10. Hepsha, ghorofa la mtu linasimama. Hepsha, nyumba ya mtu inainuka. Kwa jina la Bwana wa majeshi aishivyo, kila kitu kipige chafya juu ya maisha yako, kipige chafya juu ya maisha yako, kipige chafya juu ya maisha yako. Hepsha, kila kitu kiinuke. Tabitha 10. Hepsha, biashara iinuke, fedha iamke, ilikozuiliwa ianze kuchomoka, ianze kukujilia, ianze kukufuata, ije kwa supidi kama tai. Tabitha 10. Hepsha, mali iliyopotea leo inafufuka, yaliyokufa leo yanafufuka. Nini kimekufa juu yako leo kinafufuka. Hepsha, kila kitu kinakuwa sawa. Tabitha 10. Hepsha, mambo yanabadilika katika jina la Bwana majeshi. Pesa ipige chafya juu yako, mali ipige chafya juu yako, ploti ipige chafya juu yako, gari lipige chafya juu yako, kila kitu kipige chafya juu yako kwa jina la Bwana majeshi. Ndoa yako ipige chafya kwa jina la Bwana majeshi. Watoto wako wapige chafya kwa jina la Bwana majeshi. Masomo yako yapige chafya kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Bwana majeshi. Tabitha 10. Hepsha, kila kitu kiamke kilicholala usingizi, hata kama kiliuliwa. Tabitha 10.
Tabitha kumi. Hilo ndio neno la Yesu jioni ya leo, ni Tabitha kumi. Kila kitu kinapiga afya hecha, mambo yanakaa sawa, mambo yanakaa sawa, mambo yanasimama vizuri. Tabitha kumi, mambo yanabadilika. Kilicholala kinaamshwa, kilichokufa kinafufuliwa, kilicholala kiamke kwa jina la Bwana majeshi. Kama yule msichana aliamka, Bwana amshe kilicholala juu yako. Kama yule alifufuliwa, Bwana yafufue maisha yako. Bwana kufufue pendwa, maana kuna jambo Bwana anafanya. Niko kutoa unabii juu yako. Huu ni mwaka wa kushangaa. Huyu ni mwaka wa kukushangaa. Utawashangaza wanadamu hawa hawa walio na macho mawili, utawashangaza. Maana Mungu anasema, Biblia inasema, baada ya Tabitha kumi kijana akaamka, na Yairo akatoka, akawapungia mikono, akawaambia mambo imebadilika, mlionichekelea hakuna tena kunicheka, mliokuwa na madharau hakuna dharau tena. Akawapungia, wakiuliza ni nini kimetokea, anasema ni Yesu. Tabitha kumi, kilichokufa kimeinuka, kilicholala kimeamshwa. Yairo akawapungia, mama naye akatoka, akawaambia ni Bwana amefanya haya, ni Yesu amefanya haya. Biblia inasema watu wakamshangaa, mshangao mkubwa. Na hilo ndilo neno nalokuachia, na ndio unabii ninaoachilia. Baada ya semina hii, Bwana anakwenda kukushangaza mwenyewe, na hata wanadamu watashangaa, hawatashangaa mshangao mkubwa. Bwana wape kushangaa, Bwana washangaze juu yako kwamba ni yule yule au ni mwingine au tumemfananisha, na wewe utawaambia ni yule yule. Tabitha kumi, yaliyolala yameamshwa, yaliyokufa yamefufuliwa, kila kitu kimewekwa sawa. Huu ni mwaka watakushangaa. Waliotarajia utakufa watakushangaa, waliona unaenda watakushangaa. Maana ni wakati mwingine pendwa, Tabitha kumi, maana yake amka. Niko hapa kuamsha vilivyokufa juu ya maisha yako, niko hapa kuviamsha vilivyolala juu ya maisha yako, niko hapa kuviamsha kila kitu kilichogandamizwa, niko hapa kuviamsha vilivyotoroka juu yako. Tabitha kumi, wacha kila kitu kinaamka, kila kitu kiamke kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Mpe Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kila kilicholala natamka kiamke. Kile kilichokufa natamka kiamke. Na huu ni mwaka wa kuwashangaza. Ukoo wako watakushangaa, jamii yako itakushangaa, nchi yako itakushangaa. Ni mwaka wa kuwashangaza, hata wewe mwenyewe utajishangaa. Oh, haleluya! Kwa sababu kuna mambo Mungu atafanya. Huu ni unabii juu ya maisha yako. Tabitha kumi iishi katika maisha yako. Huu ni mwaka wako na Bwana akutendee. Inua mikono yako miwili.
Sema maneno haya: E Yesu, asante kwa sababu umenena, huu ni mwaka wangu, nami ninakubali, nami ninakiri, nami ninatamka kwamba ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu wa kufanya mambo yale yaliyokufa katika maisha yangu. Mengi nayajua, hata nimeanza kuyasahau. Wewe ni Mungu uliyetamka kwa neno lako, uyaamshe sasa, uyaamshe sasa, uyaamshe sasa, uyaamshe sasa. Kuanzia sasa mimi ni mtu mwingine, sio yule wakati ule. Mimi ni mtu mwingine. Asante Yesu kwa wema wako. Mwaka huu ni wangu, na upokea na umiliki, utawale na uwe pamoja nami kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Leo sina mambo mengi sana, nina jambo moja tu la kuyaombea maisha yako, na jambo moja tu la kunena juu ya maisha yako. Nataka niombe. Mungu amenipa neema ya kukuombea. Mungu ameweka upako mwingi juu yako, na leo Bwana anakwenda kutendea. Usiogope, amini tu, kwa kuwa Mungu yuko upande wako. Simama kwa miguu yako. Uandae bahasha yako sasa. Andaa bahasha yako. Kama una bahasha, waone ushers. Kama huna bahasha, unaweza kuja kuchukua. Kuna dakika 2 ama 3 za maandalizi. Baada ya hapo tuingie kazi. Kama upo na una bahasha, njoo chukue. Kila mtu yuko sawa. Shike bahasha yako kwa mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto weka kifuani, na funike macho yako, usiangalie mtu. Funike macho yako, yaangalie maisha yako, na kwa moyo wako wa ndani utamke mambo matatu katika hiyo sadaka yako, yale unayaona ni muhimu zaidi. Hiyo sadaka inasikia. Seme mambo matatu. Funika macho yako, tulia katika ulimwengu wa kimungu, Uyatamke mambo hayo matatu juu ya bahasha hiyo na sadaka yako kwa dakika 2. Baada ya hapo nitakwambia cha kufanya. Kila mmoja tulie katika neema na uwepo wa Mungu. Tafakari kwa kina, Mungu anataka nini? Unataka Mungu akusaidie. Yaseme mambo matatu katika hiyo sadaka yako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, sadaka yako imepokea mahitaji yako matatu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, uonaye siri na mioyo ya wanadamu. Umesikia haja zao, nami ninaamini baada ya maombi haya sadaka yake ikanene